President Ruto cannot be everywhere. He cannot do everything by himself. Lazima kuna watu wasikize ground, wamwelezee, economic advisors wamwambie this is not the right time ya ku tax Wakenya. Hakuna pesa kwa pocket za Wakenya, hatuwezi leta harsh taxes, yeah?
Mm-hmm.
Alafu bado security advisor pia amemfail. Mimi si blame Mohamed Amin ama watu wengine ama watu wengine. I'm blaming the advisors. He's the commander in chief of all the armed forces.
Kumekuwa Mm-hmm.
I mean defense forces. Hawa huyu rais wetu angehakikisha polisi wanatumia rubber bullets kwa hao vijana wetu, Angemobilize wengi wakuje wachunge parliament kama alikuwa na nia, but sio live bullets.
Mm-hmm. Lakini sio live bullets. Mm-hmm.
The issue of unleashing, I mean, unleashing the military on our children, that was wrong.
Mm-hmm.
So kitu ambaye si sawa tuseme si sawa, tusipige makofi. The use of live bullets kwa Gen Z was wrong. Yeah, the unleashing of military on Gen Z was wrong. We have to talk the truth because, because sisi tunasimama na ukweli.
Mm-hmm. And you don't think we Hayo sio maswala yenye tunahitaji dialogue.
So ukianza sahii kujipendekeza ati sasa wanapigia rais makofi na kuna makosa, no, we have to tell him, but kwa njia ya heshima. Ni mwaddress, Your Excellency sir, Mheshimiwa Rais, usiaccent your bill. Mheshimiwa Rais, kaa na wa vijana chini. Amekaa na vijana, vijana wameongea matakwa yao, bado kidogo tu
Maswala mawili matatu.
afanye yote, and then sasa ita maboys,
Waambie sasa now we can dialogue.
kama ni Kasarani Stadium, kama ni we can dialogue, nimefanya ya mambo yote yale mnataka, njoni tukae chini.
Hivi. Mm-hmm.